Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnisikilize kitu kimoja. Ndani ya mtaa kuna Wakristo, alafu kuna ambao sio Wakristo. Mmenisikia nilichosema eh? Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mtaa kuna wale ambao wanatokea upande wa pili na wao wana shida na huo mtaa.
Within this, there are those who come they know
Wakitaka kufanya vitu kwenye mtaa, wao huwa wanakuwa na umoja na wanakutanaga kufanya maombi yao juu ya hilo eneo.
they want to do something. They normally have a unit and to do the certain kind of prayer about that area.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini Wakristo hawajawahi kukutana hata siku moja juu ya kuombea mtaa,
They have never met one day to pray for their street,
ila wanaenda kanisani.
but they go to church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize.
Listen to it.
Ukija kwenye masuala ya vikundi vya kusaidiana, utakuta wapo wote na ni waaminifu.
They come to the groups assisting each other. You see them together, and they are faithful.
Tukiingia kwenye maombi, ghafla mimi niko dini fulani.
When they go into prayer, all of a sudden, I'm a certain religion.
Mmenisikia nilichosema?
Have you heard what I've said?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ghafla dini inakuwa na nguvu.
All of a sudden, this is powerful.
Umewahi kujiuliza wale upande wa pili huwa wanazingatia hicho kitu?
You normally,
Okay, kwenye vikundi vya kusaidiana, vya kina mama, vya kina baba, vya umoja, wamewahi kuchagua? Shida iko wapi? Tunakwama wapi?